Naona tuko na Oscar.
Ndio.
Oscar ni mmoja kati ya viongozi ambao uliweza kwenda nao katika chaguzi za nomination. Na tunaona Oscar ameweza kukusupport kidogo, kukuunga mkono. Bwana Oscar, je, una mchango gani kuhusiana na swala zima la Sylvester analolifanya kuhusiana na kusupport vijana, na ungependa kuona yeye amefanya yapi zaidi iwapo atachaguliwa kama kiongozi tarehe 9 mwezi wa 8 hapa Junda?
Naam, asante kwa hiyo nafasi. Kwa wale ambao wanijui kwa majina naitwa Oscar Onyango Tiato. Mimi pia nilikuwa ni mgombea mwenza katika chama cha UDA tikiti ya Junda MCA, na ndugu yangu aliweza kunishinda. Ila ningependa kuambia diaspora yote ya Junda kwa ujumla ya kuwa siasa sio chuki, na siasa sio kabila, na siasa sio binafsi. Ndugu yangu ideolojia yake inaambatana na yangu na sera zake zinaambatana na yangu. Ndio kwa maana nimeamua ya kuwa sitachagua ukabila na sitachagua dini wala imla yoyote, ila nitamsupport ndugu yangu kwa kuwa nimeona ndani ya kifua chake kuna maoni na kuna mazao ambao wanajunda wanaweza faidika kiujumla. Nikirudi kwa swali lako, ndugu yangu Sylvester Flames bado ni kijana, kama mimi pia nilivyokuwa mgombea mwenza bado ni kijana.
Naam. Naam. Naam.
Na sisi kama vijana ndio watu ambao tuna nguvu, ambao tunaweza kuleta uonekano ama tunaweza leta maendeleo katika wodi yoyote ndani ya Junda, ndani ya Kisauni na ndani ya Kenya yote kwa ujumla. So ndugu yangu bwana Sylvester, nitaambatana na yeye gumosi gupili. Mimi nikikuwa kama representative wa vijana katika ofisi yake na kuhakikisha ya kuwa vijana wetu wote wa Junda na hata wale wengine wa Kisauni wanaweza kupata haki na wanaweza kupata huduma ambazo zitawasaidia. Mimi nitamuhimiza ndugu yangu Sylvester Flames ya kuwa katika ofisi yake akishirikiana na mimi pamoja na washikadau wengine wa Junda tusaidiane ili tuhakikishe kuwa vijana wetu kwanza tunawapatia capacity building ama elimu ambayo itawawezesha kupata ujuzi wa wao kujitegemea wenyewe. Sisi naam.
Naam, asante sana. Turudi kwa vijana alafu tutakuja kwako Bwana Sadala. Gavana anakuja na ameambatana na uongozi wote ambao unagombea katika Mombasa County. Nyinyi kama vijana wa
Safi.
Safi, muko na yapi kwa Gavana Sarai?
Safi Group. Gavana Sarai, tulinde si vijana bana. Tumeshafanya kazi hapa hivi. Sasa tungependa ushike Bwana Kai mkono alivyotushika mikono, tukaweza kujijengea vibanda yetu bana. Alafu hiyo mambo ya kahawa pia, na kuna watu wa mabodaboda hapa hivi. Tungependa tufungue biashara vyetu vidogo vidogo sisi kama vijana tukajigovern sisi wenyewe. Pia na hao kuna wenye wamefanya kazi sasa hapa hivi wangependa kupeleka kitu tumboni, wana mafamilia zao, sisi kama vijana pia. Ushaona? Sarai, gavana wetu, simama na sisi na sisi tutasimama nawe. Sarai gavana, au sio?
Kabisa.
Gavana wetu nani?
Sarai.
Haya.
Tunasema msie nani? Kai hoi. Anayesimama na Kai tunasimama naye, au sio?
Kwa hiyo hashtag ni Sarai Kai.
Hashtag Sarai.
Kawaambie ukweli, katika hii miezi miwili iliyobaki ama less than 2 months, sisi tutaweza kubadilisha maisha yako. Sisi hatutokuletea bana peke yake, sisi tutaleta matumaini hapa. Huyu hasla wetu anaitwa William Ruto, na sisi ambao tumeshirikiana na yeye tumeweka kitu mpangilio unaitwa bottom up, sio bottoms up, bottom up. Bottoms up inakuwa kitu kingine. Kwa hivyo sisi ile tunasema tunataka kuweka katika makundi, aliyesoma, ambaye hajasoma, aliye na utaaluma, ambaye hana, skilled, semi skilled, unskilled. Tuangalie nyinyi hapa uwezo gani na ajira gani mnaweza, shughuli gani ya kimaisha mnaweza kufanya. Wale ambao kwa mfano kama hii hapa, pengine tunaweza tukaweka vijana, badala ya kuprivatize na kupatia mashirika makubwa, muunde mashirika ya kusafisha mji ama ya kukusanya taka.
Shampa.
Tuwapatie vifaa,
Ndio.
tuwapatie vifaa. Alafu sisi kama county Tuwalipe kwa ile jitihada yenu. Kwa hivyo sisi tuwe sasa, wewe huko tu katikati kufanya kazi ya vijana ile ya Uhuru Kenyatta ya urongo, tuwe tumekufungulia wewe kampuni, tumeipa ufadhili, tumeweka ndani ya hiyo kampuni vifaa vya kufanyia kazi,
Itakata lakini nayo. Ninayo lakini. Simu kama itakuwa uko nayo mfukoni.
unapata faida na hiyo kampuni. Yule ambaye anataka kufanya bodaboda tumfanyie shughuli zake za bodaboda.
Akipiga picha nipige pia mimi.
Yule ambaye anataka kufanya kazi ya kuuza samaki anauza samaki. Yule ambaye anataka kuwa mvuvi afanye uvuvi. Yule ambaye anataka kufanya tuktuk afanye tuktuk. Yule ambaye anataka kuwa mama mboga auze pale katika soko, auze katika soko. Yule ambaye anataka kufungua duka ya M-Pesa afungue duka ya M-Pesa. Yule ambaye anataka kufungua duka ya elektroniki afungue duka ya elektroniki. Yule ambaye anataka kufungua duka ya kwa mfano ya nguo, afungue duka ya nguo. Yule ambaye anataka kufungua kinyozi afungue kinyozi. Yule mama anataka kufungua saloon afungue saloon. Yule ambaye anataka kufanya kazi yoyote ambayo inaingia akilini, ambayo tunajua italeta heshima kwako. Sisi Ruto akiingia hivi August, tupe September, Oktoba, November, tutamtuma huyu Kai. Kabla hapo tujafika September ama November, aje awapange, awachoree zile miundo ya biashara. Alafu sisi zile pesa ambazo zinaibiwa na watu wachache juu, wanajenga mabarabara, wanajijengea sijui viwanda vya risasi na bunduki, sijui wanawajengea nini, sijui ambapo haina athari yoyote moja kwa moja kwa maisha yako wala kwa uchumi wetu. Sisi tuchukue hao watu, hiyo pesa tuitoe huko juu, tuilete huku chini, tukupe wewe. Iko shida gani na hiyo? Hiyo ndio kitu tunaita bottom up, ili tukupe ile kitu inaitwa working capital. Wangapi wenu hapa nikiwapata nikitembea tu hivi hayo miaka iliyopita utaniambia mheshimiwa, nina plani yangu mimi. Mheshimiwa, sina kazi lakini kuna kitu nataka kufanya. Mheshimiwa, kuna hivi. Mheshimiwa, kuna vile. Na hakuna na ile kitu unataka. Ukienda CDF kwa huyu ndugu yangu Mbarak, utaomba, utataka basari. Kwetu utataka ufadhili katika ile. Ukija kwa huyu Flames utapatiwa ufadhili wa biashara yako kupitia ile muundo msingi wa bottom up. So sisi hatukuja hapa kuwachezea, kuwaletea siasa ya tibi mtialala ri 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 ra ra, ama tuambie hii ngome sijui ya nani, sijui ngome ya nani. Sisi tunakuja kwenu kama vijana tukijua leo mko hapa kwa vile hamuna ajira, ndio tukawapata hapa saa 5.
Kweli.
Sisi tunataka kuwaondoa hapa maskani. Tunataka mkija maskani jioni mnakuja kuonana kama maboys. Unaambiana leo wira ilikuwa enda vizuri, kesho kulikuwa hivi, nilipatana na misukosuko haya, nilipatana na changamoto hizi, mnakuja kushare maoni yenu. Lakini kama kweli mko na utakuwa mumeng'ara kimaisha pia ama mumejihami, tutajenga ma social centers. Unaenda kuangalia basketball team yenu inacheza, unaenda kuangalia bake, unaenda kuangalia boli, because tutakuwa tumekutoa katika ile changamoto ya kuwa na ufukara. Kwa hivyo sisi hatukuja hapa bro kuuza sera, sijui kuuza sijui ati.